Mimi kabla ya game haijaanza nilitoa utabiri wangu nikasema endapo KMC atakuja kwa dharau tutamwadhibu kwa goli 4-0.
Ndio. Naam.
Na tunaona amekuja akijua kwamba mimi nacheza na Simba kwa sababu ametoa na goli 2-2 na Coastal Union na mimi nitampiga. Kwa hiyo akatilia maanani kwamba na mimi na uwezo wa kumfunga. Amecheza kwa dharau, tumemwadhibu.
Hiyo ndio maana ya halisi ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Simba sisi hatutabiriki.
Naam.
Na ukizingatia kwamba tumekosa ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo, inatuumiza sana mashabiki ambao tunasafiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Inatuumiza sana kwa sababu tunatumia gharama kubwa sana. Unajua mashabiki, kiu yetu kwamba tunatamani tuone ushindi, na ushindi kwetu sisi ni mshahara ambao unaingia kwenye akaunti yetu, sio kwa wachezaji. Huo ni mshahara. Timu inaposhinda ni mshahara unaoingia kwenye akaunti zetu, kwa sababu wachezaji kila mwisho wa mwezi tarehe 30 akaunti zao zinasoma. Sisi akaunti zetu mashabiki kusoma ni ushindi peke yake. Tunasafiri kutoka hapa tunaenda nje ya nchi, tunacheza hapa. Huo ndo mshahara wetu. Unaposhinda ndio mshahara wetu. Ukifanya vibaya ni kwamba manake ukifanya vibaya mshahara hujaingia kwenye akaunti zetu. Hivyo tulipokuja kwenye hii game nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu asaidie timu yangu iwe imeamka vizuri, itupe matokeo, kwa sababu tunatamani kupata kombe la NBC. Maana yake ni misimu mitatu mfululizo tumelikosa. Kwa hiyo tungeluzia angalau gemu hii tena ingekuwa tunapoteza matumaini, lakini kwa sababu tumeshinda gemu hii tunaendelea kuwa na matumaini kwamba NBC bado tunaweza ikaenda katika viunga vya Msimbazi.
Kwa performance na kiwango cha Jean Charles Ahoua, wewe kama shabiki unakiongeleaje? Ahoua amethibitisha kwamba yeye ndio MVP?
Siwezi kumzungumzia mchezaji mmoja. Mimi nazungumzia wachezaji wote wa Simba Sport Club wamesajiliwa kutoka katika mataifa yao kuja kudeliver kitu katika timu yetu ya Simba Sport Club, waweze kutuonyesha kwamba wametoka na kitu gani kutoka huko kwao. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, na hawa wachezaji wengine wote wa Simba waliosajiliwa ni wachezaji wazuri. Ninatamani kocha wetu kwa wale wachezaji ambao bado hawajapata nafasi waweze kupata nafasi, pengine huenda wakatuonyesha ni kitu gani walichotoka nacho kwenye mataifa yao, kwenye vilabu vyao walivyotoka mpaka wakasajiliwa na Simba Sport Club. Kwa sababu unaposajiliwa ni kwamba kuna watu ambao wanatafiti, wanachunguza ni mchezaji gani ambaye anaweza kudeliver au kucheza katika timu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo yoyote aliyosajiliwa kuja Simba Sport Club, mimi namsupport kwa 100%. Kwa hiyo ninaamini kama hajapata nafasi, ila akipata nafasi atatuonyesha alichokuja nacho kutoka kwenye taifa lake au kwenye klabu.